KTN News.
Naam, na hali ya usitofahamu inazidi kushamiri katika chuo kikuu cha Egerton kufuatia agizo la usimamizi wa chuo kwamba masomo yarejelewe siku ya Jumatatu. Hata hivyo, chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma UASU kimeapa kwamba kamwe wahadhiri chuoni humo hawatarejelea majukumu hadi matakwa yao kuhusu nyongeza ya mishahara yatekelezwe.
Wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton wameshikana na kushirikiana katika kupaza sauti ya kilio na msimamo wao kuhusu masaibu yanayowaandama. Kuanzia mwezi Novemba mwaka 2021 wamekuwa kwenye mgomo kushinikiza nyongeza ya mishahara na marupurupu.
The university has denied the dons the court adjudicated 2017-2021 CBA, which has been implemented in other public institutions.
This matter started in 2020, where our member salaries were reduced from 100% to 60%. And in the public sector, there are no employees who are being paid what the amount of money being paid to our members at Egerton University.
Hata hivyo, inatarajiwa kwamba wanafunzi watarejea siku ya Jumatatu tayari kwa masomo, ila wahadhiri wameapa kutorejelea majukumu yao.
We are not going to work. The students might be there, but lecturers will not be there.
Tayari maafisa wakuu wa chama cha wahadhiri na ambao hufanya kazi chuoni humo wamesimamishwa kazi kwa muda kwa tuhuma za kushiriki mgomo unaoendelea.
So it is grossly unfair for the university management, first of all, to fail to pay 100%. Then after failing to pay 100%, then now you suspend the officials.
We are surprised that instead of the management addressing the concerns, the labor issues that are affecting the members of staff of the academic in Egerton University, they are instead served with letters of suspension.
Na huku vuta ni kuvuta hii inapoendelea, zipo taarifa kwamba iwapo wanafunzi watarejea Jumatatu na mgomo uendelee, hawatarejea nyumbani bali watasalia chuoni ili kushinikiza kupatikana kwa mwafaka baina ya wahadhiri na wakuu wa chuo.
And this is what we are calling ill will from the university management, because they have killed the negotiations and resorted to these kinds of intimidations, which have culminated in opening the university without further consultation with the union.
Mnamo Disemba mwaka 2020, katibu wa Wizara ya Fedha Julius Muia alifahamisha kamati ya elimu bungeni kwamba chuo kikuu cha Egerton kilikuwa kimeitisha ruzuku ya shilingi bilioni 1.5 ili kufanikisha mpango wa kuachisha kazi au kuwastaafisha wafanyakazi.
As a union, we are asking, why do we have the university sector in the Ministry of Education if the CS for Education cannot bail out Egerton University? Egerton University was underfunded in the year 2019-2020, and close to 3,000 students were not funded. And what we have been saying, why can't the ministry get this money that was meant for Egerton and give them?
Naye katibu wa elimu ya vyuo vikuu Simon Nabukwesi hivi majuzi ameeleza kamati ya elimu bungeni kuhusu masaibu ya vyuo vikuu. Licha ya shinikizo hizo zote, mkuu wa chuo kikuu cha Egerton Isaac Kibwage ameshikilia kwamba chuo hicho kikuu kimefilisika na kwamba hakina uwezo wa kutekeleza majukumu yake ya kifedha. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, na huku kinyang'anyiro cha ugavana Nairobi kikizidi kupamba moto, mwakilishi wa kike Nairobi Bi Esther Passaris.